Ya Wakenya huchukulia kuwa mzaha idadi na hali ya maambukizi yanayoripotiwa nchini.
Lakini kwa wabunge wawili kuugua kwao korona, wanasema ni ishara tosha kuhusu hatari iliyopo kuhusu virusi hivi.
Na mbunge Samuel Arama wa Nakuru Magharibi na mwenzake wa Nakuru Mashariki David Gikaria, safari yao ya korona imewafanya kubadili mienendo na ujumbe wao kwa Wakenya ni hatari ya korona.
Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Mbunge Samuel Arama alifanya uamuzi wa kupimwa virusi hivi vya korona pamoja na familia yake mwezi Oktoba. Siku mbili baada ya kufanya vipimo, hali yake ya afya ikaanza kuzorota.
Became very thirsty. Thirsty, yani you want to take water. I was drinking water. By the time it was reaching around saa 7 ya usiku, I had finished this water, I had finished these juices, I'm still thirsty.
Safari kutoka Naivasha hadi Nakuru, Arama anasema ilikuwa ndefu. Madaktari walimtaka apate matibabu kutoka nyumbani licha ya chaguo lake kutaka kusafirishwa hadi jijini Nairobi.
And when the X-ray came out within another 10 minutes, they said you have COVID, which has gone into your lungs. And that one now, it will make you not breathe.
Kusalia nyumbani kwa siku 14 ni jambo ambalo halikuwa kwenye fikra zake. Ila madhila aliyoyapitia baada ya kusalia kwenye oksijeni kwa siku 10 yakabadili hayo.
I hardly ate anything. So they were only passing whatever food here and the medicine. They had put me on that drip. So by the time I was getting tested and getting okay, I now was very weak.
Licha ya hayo, shughuli za kawaida kwenye eneo bunge la Nakuru Magharibi ziliendelea, kwani aliamua kutozungumzia hali yake, akijuta baadhi ya maamuzi yake.
This disease is a killer disease. But I'm one person who used to say it's not necessary to wear this mask or blah, blah, like that.
Kwa mbunge wa Nakuru Mashariki, David Gikaria, siku 19 alizokuwa akipokea matibabu ya korona zilikuwa zenye majaribu, kwani miezi ya awali alikuwa na dhana kuhusu virusi hivi kuwa vilitokomea.
I started with a sore throat that took me a week. On the doctor's advice, the following week he advised for some antibiotics, which did not clear my sore throat. I didn't have taste. I was very weak.
Changamoto kubwa kwake ikiwa ni unyanyapaa kutoka kwa jamii na hata wapinzani wake wa kisiasa.
It was tough. It was very demanding. Most of the people would hear that when you're sick, of course, normal sickness, you get so many visitors. But with COVID, everybody avoids.
Na sasa ukurasa huu wa maisha baada ya kupata nafuu umepata sura mpya.
I will not allow carelessness. Zamani hata ungenikuta tu unanikuta town bila mask, lakini saa hii even in my car, even sometimes I find myself wearing a mask.
Huku wabunge hawa wakijizatiti kuhamasisha Wakenya kuhusu janga la korona nchini kutokana na masaibu yaliyowakumba, matumaini yao sasa baada ya kujitokeza wazi ni kuwa Wakenya ambao hawazingatii maagizo ya Wizara ya Afya watabadili msimamo wao.
It is our mistake we don't follow the due procedures or the protocols that have been given by the Ministry of Health.
Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.